Shalom kanisa.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Neema Yusufu, ni mtoto wa mahali hapa. Napenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Amen.
Ni muda mrefu kidogo nilikuwa sija kanisani na kuna hali imenisumbua ndani ya wiki 3.
Kipindi cha mwanzo ulikuwa unafika kanisani,
Ndiyo, nilikuwa nafika kanisani, nilikuwa na
ila baadaye ukaacha kuja kanisani.
ndiyo.
Hem, tueleze hiyo hali iliyokukuta ndani ya wiki hizo tatu.
Pia nilivyoacha kuja kanisani, nilikuwa sipendi kabisa nimsikie mtu anazungumzia mambo ya Mungu. Yaani nilikuwa hata mtu akiniambia kwenda kanisani naona kama vile ananichanganya. Nilikuwa sijisikii kabisa hata kuambiwa kuhusu mambo ya kanisani, sipendi kabisa. Kuna hali ilikuwa inanitokea kama mapepo yalikuwa yananisumbua. Mida ya usiku nilikuwa nachukua naenda baharini. Naenda baharini na mida ya mchana hadi jioni, mchana nipo nyumbani, mida ya jioni jioni, sehemu yangu kubwa ya kupumzika ambapo hata nikikosa nyumbani mtanipata ni makaburini. Nilikuwa napenda sana kukaa Ndiyo.
Yaani ikifika majira ya jioni.
Sehemu yangu kubwa ya kupumzika ilikuwa ni makaburini. Nilikuwa napenda sana kutumia udi mwekundu. Na nilisumbuliwa sana na hiyo hali, yani sana. Naenda ule usiku napelekwa baharini, nakaa huko. Kuna vinywaji tulikuwa tunatumia ni kama soda ya Fanta Orange, sielewi ni kinywaji gani.
Kitu gani?
Na baada ya hapo nikirudi nyumbani ndio hivyo hivyo, yani nahangaika sana, mara picha zinanitokea.
Yaani huo usiku ulikuwa unaenda katika ndoto au?
Yaani mimi kabisa naona ninaenda, sio kwamba naota, ninaenda. Asubuhi tukiamka mume wangu ananiambia ni wewe usiku unalala vibaya, yani mpaka nakuamsha mtoto analia lakini unielewi. Nashindwa kumwambia kwamba usiku mimi sikuwepo, na nyamaza tu. Hiyo hali imenisumbua sana. Yaani imefika hatua ni mwenyewe mchana kabisa nimekaa naona kabisa watu wananitokea. Wanaongea sasa, wanapoongea sauti zinanichanganya, na hadi naanza kupiga kelele. Huyu anaongea ila hajamaliza, huyu anaongea hajamaliza, huyu anaongea, yaani wanadaka kwa haraka haraka. Alafu ni watu kabisa ambao najua kabisa huyu mbona ni fulani, huyu mbona ni fulani. Sauti zinanichanganya, yani ndani napachukia kweli. Mchana nashinda nje, ikifika mida ya jioni tu naenda makaburini.
Unaenda makaburini.
Nakaa makaburini pale kidogo unanikuta hata nacheka, nimekaa na furahi kweli. Natumia sana udi mwekundu.
Unaona changamoto. Aha.
Kila nikiambiwa kwamba twende kanisani, mume wangu ananiambia nauli nimeacha sehemu fulani, naomba uende kanisani. Yaani naona kama ananichanganya kabisa. Tena akirudi hapo nyumbani hanikuti. Yaani akijua kabisa muda wa kwenda kanisani akija nyumbani hanikuti, nakuta nishaondoka. Simu sipatikani, nimezima, nimeiacha ndani, naondoka. Mtoto namwacha tu kwa jirani, naondoka peke yangu. Imefika hatua hadi mwenyewe sasa akawa haniambii kwamba twende kanisani. Akanishtukiza siku moja akanileta kanisani. Ni kama wiki 2 zimepita tokea alivyonileta. Alivyonileta kanisani siku ile nikaja nikarudi, bado hali ikaendelea vile vile. Nimekaa sasa siku ya Jumanne, kuanzia Jumanne mpaka Jumatano nikaa siwezi kuongea kabisa. Yaani natamani niongee, kila nikitaka kuongea ulimi ulimi hauchezi kabisa.
Hawezi kuongea kabisa.
Siwezi kabisa, yani nikaa siwezi kabisa kuongea. Nikitaka kuongea yani ninataka natamani niongee kitu lakini nashindwa. Ila namshukuru Mungu nilikuwa tunatumia njia ya kuandika. Nikiwa na shida na kitu naandika. Na namuelekeza mtu kwa maandishi, ananisaidia. Lakini kuongea nashindwa kabisa.
Ila kutaka kuongea hawezi kabisa.
Siwezi kabisa, yani siwezi kabisa kuongea. Ikafika Jumatano mida ya saa 9 mume wangu akaja nyumbani akajiandaa tukaja kanisani.
Ila hali yake kuongea ilikuwa bado inaendelea.
Ndiyo, nilifika hapa kabisa siongei mpaka wanaimba, wanaabudu, tunamaliza kuabudu tunasifu. Kuna wimbo wa kusifu uliimbwa. Yaani ile tunacheza hadi nikajikuta nilivyotamka tu yani hali ikabadilika, nikahisi kudondoka nini, nikaenda kule nje nikaenda kutapika. Nimekaa tena hali ya kuongea tena, tamani niendelee kuongea, siongei tena kabisa chochote kile siongei. Mpaka baba akasimama akaniombea, alikuja moja kwa moja pale akaniombea ni mpaka namaliza, bado maombi yalivyoisha nikaa tena bado siwezi kuongea, nikapanga mstari hapa.
Baada ya ibada, wakati anamwambia mtu mmoja.
Ndiyo, nikaa nimepanga mstari nina maji. Namshukuru Mungu, baada ya kufika kwangu aliombea maji akasema huyu hawezi kuongea, akasema ndio. Akatikisa kichwa akasema kwa nini ulikuwa uje kanisani? Kwa nini ulikuwa unakataa kuja kanisani? Natamani kumjibu lakini nashindwa. Akaniombea, akaombea ile maji, akaninyunyizia, akazidi kuniombea na nikanamshukuru Mungu hapo hapo nikaanza kuongea.
Hapo hapo chapia Bwana Yesu makofi mazuri.
Ndio.
Ongeza tena makofi na vigelegele kwa kanisa. Chapia tena Bwana Yesu makofi mazuri. Ulifika huwezi kuongea kabisa.
Ndio. Ndio.
Ila baada ya maombi.
Baada ya maombi tu baba alivyoniombea tu hapo hapo nilianza kuongea. Natokea hapo hiyo hali haijanitokea tena, sijaenda makaburini, Sijachukuliwa usiku, udi mwekundu situmii tena, yaani nipo vizuri.
Oh yes. Oh yes. Chapia Bwana Yesu makofi.
Namshukuru Mungu sana. Namshukuru Baba sana, Mungu akubariki sana.
Amen. Chapia Bwana Yesu makofi mazuri. Ongeza tena makofi mazuri wake Bwana Yesu, kwa maana niye ametenda na niye amefanya. Unajisikiaje sasa hivi?
Najisikia amani. Pia ushuhuda mwingine, mume wangu alikuwa haamini kabisa katika kanisa hili. Yaani nikimwambia tuende kanisani hataki kabisa kusikia. Ndiyo, lakini baada ya kupata hiyo changamoto na kufika hapa alivyoona nimeombewa dini naongea nini, akasema siwezi nikaacha kwenda hapo kanisani. Siku ya Ijumaa alifika nyumbani anajiandaa twende tuje kanisani, akapigiwa simu kazini, akarudi kazini. Alifanya kazi haraka. Mimi nilikuwa sijui kama atakuja kanisani, maana niambia wewe nenda kanisani, mimi nimeshapigiwa simu kazini. Lakini nimeshangaa nimekaa hapa, mama akaniambia mbona mume wako yule pale nyuma umemjibu baba kwamba mume wako hajaja. Nikashangaa sana. Ndio nyumbani akaniambia kwamba yani hapa Dodoma siwezi kusali kanisa jingine tofauti na Foji.
Oh yes, mchapie Bwana Yesu makofi.